Bongo Movie sasa hivi iko katika wakati mgumu sana. Waigizaji wengi sasa hivi hawaigizi. Kwa nini? Kulikuwa na vita ya madistributor. Distributor wetu walikuwa kidogo kama wameshindana biashara na hawa watu. Hawa watu wote unaowaona wanauza CD za nje walikuwa na maduka ya jumla, kazi yao kusambaza kazi zetu. Walipopishana kibiashara, unajua wafanya biashara wakafikiria namna nyingine ya kufanya na kususia movie za Bongo. Wakaintroduce hizi movie nyingine. Nikisema hivi watu hawawezi kunielewa kwa sababu zilikuwepo tangu mwanzo, lakini wao wanakubali zilikuwa sio nyingi hivi. Kwa hiyo yale maduka yakatan kutoka kwenye Bongo Movie yakaenda kwenye movie za nje. Lakini wakati wanaanza walikuwa wanapiga zote. Baadaye zile zikawa zinawalipa zaidi ya kwetu. Kwa nini? Wao wana download. Wakidownload hakuna JB wa kumlipa pale. Kwa sababu mimi ili movie iende sokoni inabidi unilipe. Distributor anilipe. Pale hakuna distributor wa kumlipa. Hakuna producer wa kumlipa. Hakuna 30% ambayo mimi nakatwa kwenye movie yangu, wao hawakati. Hakuna sticker ya TRA inayowekwa pale. Kwa hiyo automatical movie ile unaweza kuuza hata 500 au 700 kwa sababu ni kudownload na kuuza. Sasa zile movie zinapouzwa kwa bei rahisi, alafu ni ukweli kwamba zile movie ni bora kuliko zetu. Huwezi kulinganisha movie ya Van Damme na yangu. Hollywood guys imeanza sasa hivi na zaidi ya miaka 100. Bongo Movie huwa industry kidogo inayopeleka mkate nyumbani ni 2010. Huwezi kuzilinganisha hizi industry. Juzi nilitolea mfano hapa wakati nahojiwa na Millard Ayo kabla Nape hajaondoka, tulikuwa tunaangalia na waziri wa utamaduni wa huko movie yao ambayo ilikuwa imecost dola bilioni 1 kwa utengenezaji wake. Sasa movie imecost dola bilioni 1 inaweza kulinganishwa na movie ya JB ambayo iko chini ya shilingi milioni 100. Ni ujinga kuzifananisha hizi movie. Na pia lazima tukubali kwamba sisi ni kama tuna introduce hii industry. Watakuja wengine wazuri zaidi. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi wote kuilinda. Kuna wasomi, kuna watu ambao wamesomea. 90% ya Bongo Movie you are just doing it by talent. You're not professional. Watakuja wengine ma professional. Hii ni kama tuna introduce. Kwa hiyo tunapolalamika kwamba hiki na hiki hakiko sawa, watu wanatuangalia sisi kama tunafaidika, lakini it's a matter of time. Sisi tutatoka nje ya soko. Either umri wetu kama vingine tumebakiza movie moja, ama kuwa chini ya kiwango, ama kufa. Watakuja watu wengine ambao watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kulinda ni haki yetu. Ngoja nikuulize mfano. Heineken inatengenezwa Amsterdam. Safari inatengenezwa hapa. Safari dukani inauzwa shilingi 2500. Heineken inauzwa shilingi 3500. Heineken imepigwa makodi ikafika 3500. Hebu nikuulize leo hii Heineken ikiuzwa shilingi 1000 utasema Safari inatakiwa Safari na nyinyi boresheni bia zenu? Huwezi kusema hivi. Si ndio? Safari watalalamika kwamba hii kwa nini inauzwa shilingi 1000? Ndiko kilicho na iko kiko katika bidhaa zote, lakini hili jambo limehusishwa na siasa. Sisi hatuna siasa na wala hatutaki hizi movie zitoke za nje. Movie za nje mimi mwenyewe nazipenda, naziangalia, lakini either zilipe kodi kama sisi ama na sisi tusamehewe tusilipe kodi. Ndio ugomvi uliokuwepo. Kwa hiyo na sisi tukiambiwa basi hamtalipa na nyinyi, hakuna mtu atakayepiga kelele. Mimi siwezi kupata 30% kwenye pato langu na 5% nyingine alafu nilipie na stika, alafu uniambie kwamba eti nisilalamike mwenzangu akiwa free. Ingekuwa wewe ungekubali? Ndio tatizo letu hilo. Kwa hiyo wanaposema kwamba hayawahusu, wanaweza kuwa sawa hayahusu, lakini yule na mimi tunafanya biashara moja. Ni maana nimekutolea mfano wa bia. Heineken ikiuzwa shilingi 1000 leo hii, kila mtu atakunywa Heineken. Okay. Si ndio?
JB,
Na
miongoni mwa wasanii kuna wasanii ambao tayari mko nao tofauti. Wao wananufaika vipi na hii soko? Kwa sababu inaonyesha wao mlichokifanya nyie wanapingana na nyie. Wao wananufaika vipi na hii soko kwa upande wao?
msanii yoyote ambaye filamu ni chakula chake hawezi kuwa nje ya hili. Kwa hiyo mimi sitaki kutaja majina hapa, mchunguze huyo mtu anaweza kukaa kuishi bila filamu. Mimi bila filamu siwezi kuishi. Kama wewe unaishi kwa filamu lazima utapiga kelele. Wasanii wote ambao filamu wanaishi wanaweza kuishi kwa sababu ya filamu, wanapiga kelele. Lakini kama unaweka mambo ya kisiasa huwezi kupiga kelele. Sisi haijalishi nani anatusaidia, hata watu wa upinzani wakija kutusaidia sisi tutakwenda. Sisi tunatafuta mtu yote wa kutusaidia ili haya yaende. Na narudia tena, hatutaki hizi movie za nje ziondolewe. Hapana, zifuate utaratibu kama sisi. Nikitoka hapa siwezi kurusha movie yangu kwanza mpaka niombe kibali. Baadaye ikiisha mpaka zikaguliwe. Kwa hizi gharama hizi zinakuwa nyingi sana ambazo zinapandisha movie. Kwa hiyo movie yetu mwisho wa siku inakwenda mpaka shilingi 4000 gharama yake. Movie ya nje shilingi wanauza mpaka 700 mpaka 1000. Utaweza kucompete? Huwezi kucompete. Na walivyokuwa kiboko wa jamaa mpaka wanatafsiri. Kuzidi kuzifanya kwamba zikae vizuri. Mimi napenda tena naangalia wakitafsiri.
Walipe tu kama sisi tunavyolipa, ama kama wao hawatalipa na sisi tusilipe. Sisi tunaangalia hii kitu kama ita work out. Kama ita work out, sisi na sisi hatutalipa. TRA wakitufuata na sisi tutafanya vituko kama wao wanavyofanya. Kwa hiyo either wao walipe na sisi tulipe, ama wote tusilipe. Basi ndio shida yetu hiyo. Hatuna tatizo lingine sisi. Hatutaki kwamba eti zifukuzwe. Hamna mtu anasema zifukuzwe, wale wanatafuta riziki kama sisi. Kwa hiyo hatuwezi kusema wao wafukuzwe, walipie tu. Basi. Ili nazo zipande pande. Hivi umeshawahi kuona zile movie zinavyouzwa kule library? Bei yake utakimbia wewe. Hatuna ugomvi nao, ni hicho.